Mkurugenzi, Mungu akusimamie sana.
Asante sana. Asante.
Kombozi Furniture nambari 1, bingwa misimu yote. Bwana ujue mwekezaji, waya wengi wanakimbilia huko Bukoba sijui nini, lakini umeweka kwenye mafurniture.
Naelewa.
Una akili wewe na ndugu zako wote wana akili, hamna hata chizi.
Asante sana.
Fanya sana ibada.
Hamna shida.
Una baya kama Nyamwiga ukifa ozi.
Amin.
Siku zote unaambiwa mganga Mungu mitishamba imani.
Asante sana.
Sasa nasikia uligombana na mganga wako.
Amin.
Na wewe ndio kusaidia. Unaona unapotoka na upepo, upepo wako, mji wako, wilaya yako, mkoa yako, Mkombozi Furniture.
Hamna shida. Amina.
Viongozi wote wanakusubiria wewe hapa.
Hamna shida.
Wewe uwape furniture wafurahi maofisini mwao.
Hamna shida. Hamna shida.
Jamani, asanteni sana. Mteja kwetu ni mfalme, ana thamani.
Asante, asante.
Uzinduzi wa Bongo Star Search msimu wa 14, mategemeo ya vijana mtaani ni makubwa sana. Labda wewe kipi ambacho unategemea kwenda kukiona mtaani hasa kwa msimu mpya?
Ni vigumu sana kusema nategemea, lakini ukizingatia mwaka jana tulikuwa tunadili na washiriki waliowahi kupita BSS. Mwaka huu sasa tunaenda kudili na wale wengine wote. Yaani tunaanza kama siku zote tunavyofanyaga. Kwa hiyo sasa kwa kweli niko excited, sijui tutaona vitu gani, lakini sasa hivi mtu yoyote yule ambaye amewahi kushiriki, ambaye hajawahi kushiriki, wote wanaruhusiwa kushiriki. Kwa hiyo niko excited, siwezi kusema nitaona nini, sijui hata tujuagi tutaona nini, lakini mimi najua tutaona watu wengi kwa sababu watu wote wanaruhusiwa kushiriki tena. Na tunaenda Kigoma ambayo tujaenda muda mrefu. Kwa hiyo sasa ni ile BSS ile ambayo naijua ile ina mambo yanafurahisha na vitu kama hivyo. So yeah, jitokeze, huwezi kujua, unaweza ukapata platform ya kuonyesha chochote ulichonacho. Mtu yote ambaye atasikia tuko mkoani kwao apande tu kwenye stage.
Kwenye mikoa yote ambayo umezunguka, ni mkoa gani ambao unakutana na vipaji vingi sana na huwa inakuwa kazi sana kupata vile ambavyo ni bora?
Ni Mbeya wanajua sana kuimba. Mwanza na Dar es Salaam of course. Hawa watu wote wanazungukaga, mkienda huku wanarudi huku. Yaani mtu anaweza akashiriki Mbeya akaja akashiriki tena Dar es Salaam, kwa sababu sisi hatuwazuii. Kwa hiyo ni ngumu kujua. Yeah.
Okay.
Madam Rita, mmeamua kwa kipindi hiki mmeigeuza sasa BSS kuwa sehemu ya maokoto, maana mnasema kipaji chako tuseme ndio mtaji wako. Kwa nini mmeweka nguvu sana huko kwenye maokoto sana?
Kama mmekuwa mnamsikiliza vizuri Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ameonyesha dhahiri kusapoti vipaji na kuiweka wazi kwamba kipaji cha mtu ni mtaji wake, na ni ukweli. Tumeona watu wametumia vipaji vyao wengine wamewaajiri hata nyinyi hapa na kupitia vipaji vyao. Kwa hiyo na kama tulivyosikia alikuwa anasema kwamba sekta ya sanaa pia inachangia pato kubwa la kiserikali. Kwa hiyo hiyo yote ni sababu ya kipaji cha mtu. Kwa hiyo tunataka vijana wajue kwamba kama una kipaji ni mtaji umekaa nao tu ndani, labda hujui au unatakiwa kusikia mtu mwingine anakuambia au kukionyesha. Kwa hiyo ni muda mwafaka sanaa ithaminiwe, kwa sababu kuna watu sasa hivi ambao wanafanya vizuri na ni wasanii. Yeah, na wanaishi maisha mazuri na ni wasanii, kwa sababu duniani kote wasanii ni matajiri sana. Why not us?
Kuna swala mlilizungumzia kuhusiana kwamba BSS sio recording label. Kwa nini mmelizungumzia sana pale?
Tunalizungumziaga kila siku.
Okay.
Yeah.
Ina maana kuna
Kwa sababu kuna watu wanachanganyaga, wanafikiri msanii akimaliza BSS anakuwa kwenye lebo, labda tuna manage na vitu kama hivyo. Sisi sio lebo, sisi sio kama lebo WCB au lebo kama ya, sisi ni talent search, tuna talent, tuna search talent, lebo zinachukua talent zetu. Kwa hiyo ndio tunapenda ku emphasize kwa sababu watu wanachanganya hivyo vitu viwili. Sisi ni tunaibua vipaji, management zinakuja kuchukua vipaji, labels zina sign vipaji kama kote duniani.
Kama mama ambaye umewalea na mkurugenzi wa Benchmark lakini pia BSS, vijana wengi wamekuwa kama wakilalia mgongo wako Madam Rita kipindi chote cha usahili, vile ambavyo unakuwa unachuja watu ni kama unakuwa unaonea sana huruma, yani moyo wako ni kama unapenda sana vijana wako wote waende. Safari hii tutegemee labda kuna ukakasi unaenda kuweka, ubadilike kidogo, toke kwenye ule umama sana kidogo, tuache kuonea huruma vijana wapambane, au umejipangaje sasa?
Kwa umri huu kubadilika itakuwa ngumu. Mimi nilikuwa mimi huyo huyo, kila mtu yuko jinsi alivyo. Ndio maana kuna wengine wenye ukakasi ambao watakuwepo. Kwa hiyo kila mtu anakuwa personality yake jinsi alivyo, na ndio maana kwenye judges watu wanakuwa na personality tofauti. That's why sio kila mtu yuko kama mimi. Otherwise ningekaa mimi mwenyewe ni jaji mimi mwenyewe, kwa sababu ukakasi 100% sina.
Tunakuwa na guest judges, kwa hiyo yes, unaweza akatokea guest judge, lakini Shilole ni atakuwa one of our permanent judges ambaye tutazunguka naye mikoa, lakini every now and then tunakuwa tunapata guest judge ambaye wanakuja especially tukiwa tumefika zile studio shows. Yes.
Kuna shida yoyote ambayo mnaipata kwa wasanii ambao ni washindi, labda wanashindwa kutumia vile fursa ambao mnakuwa mmewapatia?
Shida ya washindi sio wote, lakini kuna washindi ambao wanakuaga wana kitu kinaitwa entitlement, yani mtu anashinda lakini ukimtafuta labda mnataka kufanya kitu kushirikiana, anajiona kwamba yani kuna ile kwamba sitaki kuwajua tena, yani it's so sad, lakini tunadili nao hivyo hivyo. Kwa hiyo sio wote, kuna wengine especially akiwa amepata management mpya, management anamwambia kwamba kama labda kwenye simu yake ameweka kwamba mshindi wa BSS, manager anamwambia hiyo ondoa, na yeye anaondoa. Sijui mmenielewa? Yani manager anayemchukua hataki kusikia kwamba alihusika na BSS, na ni mtu ambaye alihusika na BSS akawa hadi mshindi, akachukua hadi maokoto. Kwa hiyo manager anamwambia wewe usihusike na BSS. Sasa sioni kwa nini mtu hayuko proud. Sasa alishinda, sio hiyo ni manager, kwa nini uondoe hiyo jina? Na wengine kama hivyo hapo, wengine unaweza kuwaita labda kama hivi kwenye hii press, lakini manager anaweza akamwambia waambie wakulipe, vitu kama hivyo. Sasa kuna washindi ambao kama walivyoona kama Sagwire, wengine wengi wako cooperative, lakini kuna ambao they don't wanna hear. Yani they yeah. So ni vitu kama hivyo, lakini kwenye industry ya muziki hivyo vipo kawaida.
Okay. Nilikuwa najaribu kuangalia hapo ulipogusia masuala ya kutoa bio, nimeona Sarafina pia ametoa kwenye bio yake pale.
Ndio maana yake she's one of them. She's one of them. Yes.
Hii ni hatari kwenye tasnia ya Bongo Flava sasa.
Kwake yeye, mimi sina hatari yoyote. Mimi sio msanii, yeye mwenyewe utakutana naye huko mbele kwa mbele, lakini sio mfano mzuri kwa sababu sisi hatuna tabu naye. So umeniuliza changamoto, lakini kwa mtu ambaye umefanya efforts nyingi kinakuvunja moyo fulani, lakini moyo wangu kama vile ni wa chuma. Lakini hivyo ni vitu ambavyo vinaweza kukata tamaa au vikakufanya usiwapende sana washiriki kama ulivyokuwa ukiwapenda. Basically vinavunja moyo kwa sababu what's so wrong, you know what I mean? Yes. Kwa nini ungevitoa hivyo vitu kama hivyo? Lakini wapo washiriki, sio wote, wengine wapo kina Yuzo, they're good. Tunashirikiana sana, kana tuna kitu tunashirikiana, tunasema labda kuna event finali, ndio kuna perform, tunawalipa, lakini yani ile ukumbuke kwamba this is where I came from. You know, katika maisha mtu ambaye hakumbuki alikotoka hawezi kujua anakokwenda. You always have to be humble. Na ni wasanii wakubwa wote ambao wanafanya vizuri, they are very humble. Ongea nao, they're very humble because they know where they came from. Yes.
Yale maneno kwamba hela ambazo wanapewa kama zawadi zinakuwa hawapewi, haziwafikii, hawapokei, yameshaisha sasa hivi, Madam Rita.
Hakuna mtu ambaye hajawahi kupokea. Si BASATA ingekuwa ishafunga kipindi. Kila siku nauliza hiyo swali. Asagwese amemwambia pale. Hii 14 years unapewa, tunaendesha hii shughuli kwa kibali. Serikali kwani ni ya kwangu mimi? Ukiwa hufanyi kitu kama hicho unafungiwa. Niulize swali lingine.
Okay. Unaambia nini vijana ambao wanaisubiri fursa sasa mtaani?
Nawaambie wajitokeze kwa sababu hii platform unaweza ukajitokeza na usishinde, na wala usiwe hata mwimbaji, lakini ukaja kubadilisha maisha yako. Nafikiri mnajua kama mmeona vile majamba makubwa ametokea, amekuwa bonge ya star na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni watu wajitokeze, you never know nani anaweza kuangalia. Watokee, wapande kwenye stage, wataonekana. Siku hizi mambo ni kidijitali zaidi, kwa hiyo tuna platforms nyingi, huwezi kujua nani anakuona akakupa fursa ya kubadilisha maisha yako.
Hili swala la kizushi, watu wanasema kwamba Bongo Star Search ni kwa ajili ya wasanii wanaoimba na hip hop tu. Comedians wale ambao wanafanya dramas na nini, wao haiwahusu. Hii tuiweke sawa, Madam Rita.
Hii ni ya kuimba, lakini si nimesema platform apande kama ambao watakuwa wanahusika na hiyo comedian, wakimuona si watampa fursa.
Mimi nimesema ni stage ya fursa. Inawezekana sisi tusimjaji kama kwa sababu sisi license yetu ni ya kuimba. Lakini akaonwa na ule ambaye anahusika na comedy, akachukuliwa na ishakuwa mara nyingi sana. Tena sana, tena sana. Wengine wengi wametoka watangazaji wa maredio na nini na wamepitia hapo kwenye platform ya BSS kama kujaribu kuimba, lakini wakaonekana na kipaji kingine na watu wengine. Yeah.
Shukrani sana.